Karibu sana mtazamaji wetu. Urusi imedai kuwa inapanga kuongeza maradufu uzalishaji wa mifumo ya ulinzi wa anga aina ya S-350 na S-400, ambapo kampuni ya ulinzi wa anga ya Urusi ya Almaz Antey imepanga kuongeza uzalishaji maradufu wa mifumo ya makombora ya ulinzi wa anga ya S-350 Vityaz na S-400 Triumph katika mwaka wa fedha wa 2025. Ongezeko la uzalishaji wa mfumo wa ulinzi wa anga linaendana na upanuzi wa kampuni wa vifaa vya uzalishaji. Kampuni hiyo ilibaini kuwa katika mwaka uliopita utengenezaji wa vifaa vya kiufundi vya mifumo ya makombora ya kupambana na ndege ya S-350 Vityaz na S-400 Triumph imeongezeka zaidi ya mara mbili. S-400 imeundwa kutambua na kuzuia ndege za siri, cruise na makombora ya balistiki. Waziri wa ulinzi wa Urusi amesisitiza haja ya kuongeza uzalishaji wa mifumo ya ulinzi wa anga ya masafa marefu na makombora ya usahihi katika haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, vikwazo vya Magharibi, uhaba wa baadhi ya vipengele na matatizo ya vifaa kunaweza kukwamisha utekelezaji kamili wa ongezeko hilo la mfumo ambayo ni muhimu zaidi katika kipindi hiki. Huku Urusi ikitaka kuweza kuongeza uzalishaji zaidi wa mifumo ya ulinzi wa anga, taifa la Iran limekuwa likitegemea mifumo hiyo ya ulinzi kutoka katika taifa la Urusi, ambapo mara kadhaa viongozi wa Iran wamekuwa wakiomba usaidizi kutoka katika taifa la Urusi kwamba wapatiwe mifumo ya ulinzi wa anga aina ya S-400. Sasa kufuatia kuongezeka huku, ina maana Urusi inataka kuweza kupanua uzalishaji wake, lakini vile vile kupanua wigo wa kuweza kuuza mifumo hiyo ya ulinzi ambayo inaonekana kuwa hatari na yenye ubora zaidi katika kuweza kupambana na makombora kutoka kwa maadui. Taifa la Urusi hivi sasa likiwa linazidi kuendelea na vita kule nchini Ukraine, ambapo hawajui ni lini vita hivyo vitaweza kusitishwa au kuweza kuisha kabisa. Hatimaye sasa kwenye kamandi zao za kijeshi wanataka kuweza kuongeza mifumo ya ulinzi wa anga ili hofu ya vita kutoka katika mataifa ya NATO itakapoanza basi waweze kujilinda kwa usalama kabisa na kutodhurika na mashambulizi hayo. Mtazamaji wetu, tufuatilie kila siku kwa taarifa zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare.